Na nipo hapa kuwatangazia matokeo kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa 14 katika kinyang'anyiro hiki na vilikuwa vyama tofauti 14. Lakini pia katika wagombea 14 naomba nitangaze matokeo kama ifuatavyo. Katika wagombea 14, mgombea wa chama cha UDM amepata kura 3, mgombea wa NCCR Mageuzi amepata kura 1, mgombea wa chama cha NRA amepata kura 2, mgombea wa chama cha CCK amepata kura 1, mgombea wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 160, lakini mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM amepata kura 900. Hivyo basi namtangaza mshindi wa uchaguzi huu ni Bibi Maimuna Yusuf Mwinyipingu wa Chama cha Mapinduzi kwamba amepata kura 900 na ndio mshindi wa kinyang'anyiro hichi. Sasa basi, kwa mujibu wa kifungu cha 82 kifungu kidogo A cha sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani, sura namba 292, Bibi Maimuna Mwinyipingu Yusufu wa Chama cha Mapinduzi CCM amechaguliwa kuwa diwani wa kata ya Kimbiji katika halmashauri ya Kigamboni katika uchaguzi uliofanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Cheti hichi leo kwa kuwa mshindi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kimbiji, kuwa diwani wa kata ya Kimbiji. Nashukuru sana. Pili, napenda kuwashukuru vyama vyote 13 tuliogombania nao, nawashukuru sana. Lakini pia niseme udiwani huu niliopata wachache wa maendeleo ya kata ya Kimbiji, si vinginevyo, kutokea katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naahidi kama alivyofanya Mama Samia Suluhu alivyoshusha miradi yake, kama mimi diwani wa kata nitaisimamia kwa ukamilifu, nitashirikiana na manispaa yangu ya Kigamboni, nitashirikiana na mkurugenzi wangu na mkuu wa wilaya katika kuibua miradi hii chini katika kata, katika kamati yangu ya maendeleo ya kata, kuipeleka manispaa ili kufanyiwa kazi katika hela za Mama Samia Suluhu na hela za manispaa. Napenda kuwasilisha.
Naitwa Shabani Masiku Chumu, nilikuwa mgombea wa udiwani kata ya Kimbiji kwa chama cha Demokrasia Makini. Matokeo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza. Nimepokea matokeo vizuri kabisa. Kwanza kwa wito wa kuhusu swala la maendeleo kwa viongozi wa serikali kuu na serikali za kata, kwa kweli wanasimamia vizuri, na mimi nitahakikisha kama jamii haya yote ambao diwani mtarajiwa au diwani alikuwa amepita katika kinyang'anyiro hichi aendeleze kuyasimamia na kufuatilia masuala yote.
Nimegombea kama diwani kwa tiketi ya Democratic Party ambayo ni DP, na sema wote tulikuwa madiwani, vyama vingi tumegombea, kura hazikutosha. Kwa hiyo tunampongeza mwenzetu aliyepita kwamba ni haki yake, kwa sababu amechaguliwa na jamii yote. Sisi kama vyama pinzani tunasema tuko naye pamoja nyuma, kura zitakapotosha zamu yetu na sisi tutachukua nafasi. Asanteni. Namshukuru mkurugenzi hapo, namshukuru Idike ambaye mtendaji.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza katika uchaguzi huu ni swala zima la kuhakikisha kwamba kunakuwa na demokrasia ya kutosha. Na ukiangalia katika uchaguzi huu kwenye kata hii ya Kimbiji, manispaa ya Kigamboni, vyama 14 vimejitokeza katika kufanya uchaguzi na wote hao wamegombea. Tulipata wagombea 14 na wote wakateuliwa katika kugombea na wote wameshiriki katika uchaguzi, na kama ambavyo tumeona wameweza kufika na kuhakikisha kwamba wanafika mpaka hatua ya mwisho katika kusomewa matokeo ya uchaguzi. Jambo hili limeonyesha kukua kwa demokrasia katika nchi yetu, na kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akiendelea kusisitiza kwamba anahitaji nchi iende kwenda kwenye demokrasia hali ya juu, na kwa kiwango hiki tumeweza kuona kwamba ni kweli demokrasia inakuwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawapongeza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa wameshinda, lakini pia tunapongeza demokrasia ambayo imejengwa katika nchi hii na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakukuwa na changamoto yote.
Tumekwenda vizuri toka tulivyoanza mwanzoni. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi yake vizuri, wametekeleza majukumu yao. Wananchi pia wametekeleza wajibu wao kwa kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa amani na utulivu kutimiza ile haki yao ya kupiga kura na kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, kumekuwa na amani na utulivu, na hii inaonyesha jinsi gani nchi hii kila wakati tumezidi kukua katika demokrasia, kuanzia kwenye swala zima la serikali, lakini na wananchi wenyewe kutambua haki yao na kuona kwamba nchi hii ni ya kwao. Kwa hiyo wanahitaji kufanya mambo yao kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kwa utulivu. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, lakini kikubwa sasa baada ya kuwa wamemaliza uchaguzi katika kata hii, kikubwa sasa ni kwenda kwenye maendeleo. Uchaguzi umeshakamilika, kwa hiyo jambo kubwa tunakwenda kuliangalia sasa hivi ni kwenda kuendelea na maendeleo, watekeleze wajibu wao, waangalie nini ambacho wanahitaji katika kata yao, waangalie nini ambacho serikali inataka, lakini waangalie yale yote ambayo serikali yao inafanya kuhakikisha kwamba maendeleo yote yanakwenda katika sekta mbalimbali.